Mgombea anatoa.
Really sorry. The brothers wengine ni wadogo zenu, lakini kidogo tulitakiwa kuongea kwa sababu kama mnavyoona ingetakiwa at least tuwe tumeshakutana, mkajua kwamba how life inakuwaje hapa kwenye Muhimbili, mambo ya pharmacy yanaendaje au hivi na hivi na vile. Lakini kwa bahati mbaya sana, yani tuko so disorganized. Yani bpharm 1, bpharm 2, bpharm 3, bpharm 4, yani unakuta kwamba mimi mwenyewe bpharm 3 nikimwona bpharm 4 ile interaction yani haipo.
Vipi?
Na ukisha lack interaction hiyo, hauna solidarity, hata ukitaka kudai kitu chochote hamna mtu atakayekusikiliza, believe me.
Ndo mpiga na wote unazunguka kule. Unajua kwa cameraman.
Kwa hiyo ukitoka siku yote labda unaenda kwa dean kule, wewe ni mwanafunzi wa pharmacy, unataka uombe labda kitu fulani, tunataka sisi pharmacy tufanyiwe hivi, they won't listen to you kwa sababu hawakujui wewe ni nani. Kwa hiyo the first thing I am inspired to do is to bring about solidarity kwenye School of Pharmacy. Sasa hii tutaifanyaje? Tutafanya solidarity, tunaweza kuifanya kwa kuanzia kule juu. Ratiba ya pharmacy zimekaa upande upande sana, yaani mtu anaamka asubuhi anasema kesho si hii imekuwaje. Kuna event juzi tumefanya pale Jangwani, bahati mbaya kuna bpharm 1 alikuwa amejiregister, lakini unakuja kukuta kwamba bpharm 1 mna mtihani saa hizi, bpharm 3 sijui wana nini. At the end of the day unakuta wanao participate ni watu wachache sana. Kwa hiyo kitu cha muhimu ambacho kinatakiwa kufanyika ni kule juu kwenye ratiba zao, na inabidi ziwe fixed, alafu na sisi tupewe muda ambao ni wa free kwa ajili ya kufanya mambo yetu, either yawe ya TAPSA au ya school pharmacy. Na haya mambo ni kama michezo. Najua wengi hapa wanapenda sana michezo. Mimi mwenyewe ni mwanamichezo. Previously tulikuwa tunafanya interclass matches na michezo mingine kama kuruka kamba na vitu kama hivyo. Nafikiri baadhi tutaifanya Jumamosi. Tukiona Jumamosi umenipata eh? Jumamosi kwenye TAPSA Bagamoyo kule nafikiri tutakuwa na michezo fulani. Yaani utapata ile interaction kwamba wewe upo na brother wa bpharm 3 hapa anakuambia hii shule inaendaje, kwamba hapa ufanye hivi fanye hivi, mambo ni hivi na hivi.
Haya, chini.
Kwa sababu at the end of the day lengo kubwa la sisi ni kwanza hapa, lengo kubwa ni kufaulu mtihani. Alafu pili, ukishafaulu huko mtihani huko mtaani unaenda kufanya nini? Sasa ukishajiuliza hapo mtaani unaenda kufanya nini, ndio hapo inakuja point ya pili ambayo nataka nifanye kama nitapata hii nafasi. Ni kujaribu kuchukua wale watu wenye experience kutoka huko mitaani kuwaleta hapa kuja kuinspire about what is being done out there about pharmacy. Na hiyo hivyo wote vilikuwa vinafanyika. Kwa mfano sisi tumekuja mwaka wa kwanza hapa, kuna kidogo TAPSA ilikuwa active, kwa hiyo walikuwa wanawaleta watu kwa huku viwanda vya madawa hivi hospitali, tunakaa pale Jumatano wanaongea na sisi, wanatuelekeza hivi hivi hivi, nenda hivi, unaweza ukaspecialize huko au ukafanya hivi. Kwa hiyo all those things vitafanyika, na sitataka kuongea mambo mengi sana kwa sababu nimeshasema tokea mwanzoni kwamba bila ushirikiano School of Pharmacy hauwezi ukadai kitu ukaeleweka, yaani unless otherwise you are together. Na hiyo togetherness, nikishapata elimu leo umesoma darasani huko hivi na hivi, tunaenda na nje huko pia, iko kwenye katiba yetu ya TAPSA. Lazima tuwe tunatembea kwenye jamii kuelimisha kuhusu mambo tofauti tofauti ambayo tunasoma hapa shuleni kwa ajili ya kuimpact the society positively about pharmacy na medicine na vitu kama hivyo, drugs zinazotumika mtaani na swala zima la afya kwa ujumla. So please, hiyo Jumatano you go and vote for Pius Daniel Kiwango, usisahau kwenda kuvote. Nafikiri wataweka polling station maybe huko au kule School of Pharmacy wherever. Kwa please, naomba kura yako. Kuna mwenye swali? Question please. Brothers, kama kuna hawa ni members ambao tumekuja nao. So
Kabla kuna addition. Kwanza poleni na majukumu ya shule. Ningependa tu kuongezea kwenye majukumu ya mwenyekiti.
Sauti kidogo.
Mwenyekiti ni mtu mmoja mkubwa sana. Sema kwamba kuna baadhi ya watu wanakuwa hawajui majukumu ya chairperson. Unaweza ukapata academic problems na vitu vingine. Kwa hiyo huyu anakuwa ni mmoja wa mtu wa kuweza kuwafanyia consultation, na huyu vile vile ana participate kwenye vikao vya juu vya bodi ya school. Kwa hiyo tunahitaji mtu ambaye anakuwa na high convincing power kuweza kuwa convince wale wazee ili mambo yaweze kwenda sawa. Kwa hiyo ukikosea tu, ina maana kila kitu inakuwa iko wrong. Kwa hiyo jamaa huyu hapa ana high convincing power na jamaa anafaa sana. Kwa hiyo vote for Pius Kiwango on Wednesday, na jaribu kufanya kama wanavyosema polisi ni ulinzi shirikishi, kwa hiyo mshirikiane na wenzenu kuweza kuhakikisha kwamba tunawafikisha hizo information. Kwa hiyo siku ya Jumatano ni siku ya mwisho. Vote for Pius Kiwango.
Okay, I think tusiwapotezee muda sana pia na sisi tumetoroka tu kwenye kuna quiz inaendelea huko. So please thank you.
I really need your cooperation and we go vote for PDK Generation. Thank you.
Na snitch anaondoka hapa. Yaani mchukue snitch. Wewe si snitch.